Eneo la Kawangware, kaunti ya Nairobi. Tunakaribishwa na mgurumo wa mashine za kusaga mahindi. Kiungo muhimu cha mapishi ya ugali kinatengenezwa. Huenda Beatrice Ambura anayefanya biashara ya kusaga nafaka hapa asielewe kinachoendelea katika bodi ya NCPB, lakini ni mwingi wa wasiwasi.
Tulizaliwa nayo na tumelelewa na ugali. Sasa wakati tunasikia tuko na wengine wanajaribu kudidimiza hiyo mahindi, ai, tuko na wasiwasi sana.
Wadadisi wakishikilia kuwa kinachochochea mabwenyenye na wakiritimba kuendeleza ulanguzi wa mahindi ni soko tayari kutoka kwa Wakenya wanaopenda sana ugali. Mapenzi haya yanadhihirika wazi katika eneo hili la Kawangware.
Tunapenda ugali kwa sababu hata kama hujakula ugali ukule mchele hauwezi ona unakula chakula. Hata ukikula mchele lazima wapike tena ka ugali kidogo uume tena.
Ugali mimi nikikula nasikia niko na nguvu, na nikikula mchele mimi taweza kuwa sina nguvu.
Ya, hata watoto wadogo wasipokula ugali kwa darasa hawezi soma. Iko na nguvu, tuliamini hivyo.
Ni saa 4 asubuhi na tayari Lilian Nyamenza, mpishi katika eneo moja la maakuli hapa, ametayarisha sufuria ya kwanza ya ugali. Nyingine mbili zinamsubiri kulingana na ujio wa wateja.
Ugali inaenda sana kwa wingi. Juu hiyo tu ndo main food ya watu wenye wanapenda sana. Mtu kama hajakula ugali hafeel poa.
Hata hivyo, mapenzi haya ya Wakenya kwa ugali huenda yakaathirika, kwani uwezekano wa uhaba wa mahindi unanukia tena. Ufisadi katika sekta hii si jambo geni, ikizingatiwa kuwa sakata ya kwanza kuwahi kuripotiwa nchini baada ya taifa hili kujinyakulia uhuru ilikuwa ni ya mahindi. Waziri wa kilimo wakati huo na shujaa wa uhuru Paul Ngei akilaumiwa kutumia mamlaka visivyo na kuelekeza mauzo ya nafaka kwa serikali kwa biashara za mke wake.
Allegations are engineered.
Mnamo mwaka 2009 sakata ya mahindi ikaota tena, ikimhusisha waziri wa kilimo wakati huo William Ruto. Naye alituhumiwa kukabidhi mahindi kampuni fisadi zilizouzia serikali mahindi kwa mara ya pili ili kukabiliana na uhaba wa mahindi uliojiri baada ya machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Mwaka uliopita aliyekuwa waziri wa kilimo Willy Bett alikabiliwa na kipindi kigumu katika kueleza ni vipi taifa hili lilikosa mahindi katika ghala la kitaifa kiasi cha kununua mahindi kutoka nchini Mexico ili kushughulikia bei ya unga wa mahindi iliyokuwa ikiongezeka. Huku ikiwa sio mara ya kwanza kwa taifa hili kushuhudia sakata ya mahindi, swali ambalo linakosa jibu miongoni mwa wananchi ni je, safari hii watachukuliwa hatua waliotekeleza wizi huu? Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.